Mpenzi subscriber, natumai mahali popote ulipo uko salama, buheri kwa afya. Asante sana kwa kutegea channel hii ya The One Man Army. Kwa wale wageni ambao kwamba wameungana na hii channel, nashukuru sana sana. I don't take this for granted. Thank you so much for subscribing. Na wale ambao kwamba wana comment na kutoa ushauri ya hapa na pale, nawapa shukurani zangu za dhati. Mpenzi subscriber, kwa muda wa siku mbili zilizopita, Iran ilitangaza na kuwaambia raia wa Israeli ama wa Kiyahudi ambao kwamba wanaishi Tel Aviv na Haifa wahame makazi yao, yani wahame waondoke kwa usalama wao, wasije wakaumia pindi Iran itakapoanza kurusha makombora katika sehemu hizo. Iran vile vile iliwaamrisha na iliwaomba Mayahudi ambao kwamba wamekaa katika sehemu ya ambao wamekaa kimabavu, yani settlers, walowezi, wamekaa katika ardhi ya Palestina katika ukingo wa mto Magharibi, wahame kwa sababu msururu wa makombora isije ikawaumiza. Kumbuka vile vile Iran imewaambia wale raia Wayahudi ambao kwamba wameenda wakatafuta usalama katika mahandaki, amewaambia kwamba hizo mahandaki haitawasaidia, haitawaepusha, haitawaprotect kutokana na mashambulizi yoyote itakayokuja. Kwa hivyo wanaambia waondoke, waondoke kabla hao Iran haijafanya nini, haijaanza kutupa makombora. Leo tarehe 18 mida za asubuhi, Iran ilirusha makombora ya hypersonic ambayo kwamba inajulikana kwa jina ya Fatah 1, yani Fatah 1 missile. Hiyo ni kombora ya aina yake, haijawahi kutumika. Hiyo kombora ilizinduliwa miaka 2023 kule Iran, ilizinduliwa kule Iran na haijatumika. Ilitumika mara ya kwanza hii leo. Umenipata? Kombora hiyo imesemekana imepiga sehemu kadhaa wa kadhaa kule Tel Aviv na imepiga bandari, mji wa bandari ya Haifa. Kombora hii vile vile imesemekana imepiga vituo kadhaa ya Mossad. Wale mnajua Mossad, wale ambao kwamba wale wanaitwaje makachero. Imepiga sehemu hizo. Ingawaje Israeli imewaambia watu wake wasionyeshe, wasichukue video, wasipige picha, sababu hiyo ni sehemu ni nyeti, very sensitive. Kitendo hicho kimewashtua zaidi Israel na Marekani, kwa sababu Israel inajulikana kwa ulinzi wa nchi yake kupitia vyombo vya ulinzi, yani defense system. Ukirusha makombora wanaweza kuidungua kabla haijamfika. Kwa hivyo kwa dunia nzima Iron Dome na kombora ambayo nini inaitwaje THAAD ambao kwamba defense system imekataa kufanya kazi kwa sababu huwa imezidiwa nguvu.
Na bonge la makombora kutoka Iran, hypersonic Fatah moja missile ambayo imezinduliwa miaka 2023. Kwa mara ya kwanza Iran imetumia hiyo. Hii inakuja baada ya Marekani kupitia Donald Trump na Israel kuambia raia wa Iran waondoke Teheran. Na Donald Trump ameamuru nchi ya Iran isalim amri pasina masharti yoyote. Hivi leo Ayatollah Khamenei, Ayatollah Ali Khemenei, kiongozi wa kidini katika nchi ya Iran, Ayatollah Ali Khamenei ameonya akasema, iwapo Iran itapigwa na Marekani, basi Iran ina uwezo mkubwa ya kupiga maslahi ya Marekani na Israel popote ile. Ayatollah Ali Khamenei amesema Iran iko tayari vita na vita zikutane, wa to wa zikutane. Vita ikiletwa vita, basi vita itakutana na vita. Umenipata vile hiyo maneno? Yaani ukileta vita na pia Iran italeta vita, na vita vya Iran amesema itakuwa ni ile ya hali ya juu ambayo Marekani na Israeli watajuta. Marekani imesema ya kwamba ndege za kivita za Marekani zipelekwe, ziende Mashariki ya Kati. Hayo yakijaa, Iran imedungua ndege kufikia sasa, ndege ya tano ya aina ya FF 35, ndege ya tano sasa ambayo kwamba imetengenezwa kule Marekani. Ndege hiyo ya F-35 inaenziwa sana kule Marekani, haipigwi ovyo ovyo wala haijapigwa. Ni mara ya kwanza Iran imepiga moja, imepiga mbili na si mbili, imepiga ndege aina ya F-35 tano katika anga ya Iran. Marekani imesema kupitia Donald Trump jana amesema tayari Marekani imethibiti anga ya Iran, imethibiti anga ya Iran na inajua mahali ile ambayo Ayatollah Ali Khamenei yuko. Iran ikajibisha ikasema Iran tayari imethibiti anga ya Israeli. Iran tayari imethibiti anga ya Israeli, huku kukiwa na wasiwasi kule katika nchi ya Israeli, raia wameanza kuondoka, na kule Iran, Tehran, kulingana na kupitia runinga ya Sky News, inasemekana kwamba pia raia pia wa Iran wameanza kuondoka Teheran. Haijulikani mambo yanakwenda vipi. Kufikia sasa Iran wamesema wako tayari, na hizi makombora wanarusharusha tu, hiyo ni kionjo, bado ingine inakuja moto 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 inakuja.
Hayo yakijiri, nchi ya Urusi na nchi ya China imesema Donald Trump kusema ya kwamba Iran isalimu amri pasina masharti, hiyo ni kuingilia kati msimamo wa Iran kujilinda na kujitetea. Kwa hivyo hiyo si hawezi wakairuhusu. Hiyo inamaanisha ya kwamba Marekani imeingilia tayari kati ya hiyo vita, imeingia tayari, imejiingiza katika hiyo vita. Niliwaambia Marekani ni Israel na Israel ni Marekani. Na ukumbuka Urusi, Russia, North Korea na China hawatawacha Iran peke yake. Na tayari Pakistan wako ndani, wanasema watamsaidia. Yeah. Kwa hivyo haya ndio maneno ambayo kwamba ipo. Vile mtakavyoona na hiyo habari na comment, bwaga comment hapo na unielezee wewe unaonaje. Tuonekane baadaye. Asanteni.